Kwa majina naitwa Richard Senkondo, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayoitwa Organization for Community Engagement OCE, ambayo kwa nchini Tanzania inashirikiana na asasi nyingine kama Green Faith International na Green Conservers katika kutekeleza mradi au kampeni inayoitwa Stop EACOP Campaign, yaani ni kampeni ya kuzuia mradi au kusitisha mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki ambalo linasafiri umbali wa kilomita 1443 kutoka nchini Uganda Hoima mpaka nchini Tanzania katika mkoa wa Tanga, sehemu ambayo inajulikana kwa jina la Chongoleani Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa lengo kubwa ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ambayo taarifa hiyo imeandaliwa na kusainiwa na asasi nchini Uganda na nchini Tanzania. Taarifa hiyo ni kwamba kuambia tunakusudia kupeleka barua ambayo itasomwa au imesomwa tayari na wenzetu wa Uganda kwa rais wa China au serikali ya China, ambapo kwa nchini Tanzania tutaipeleka katika ubalozi wa China siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sasa labda kwa nini tuseme serikali ya China? Kwa nini serikali ya China? Niombe kujibu serikali ya China kwa sababu ni wataarifu tu kwamba maendeleo ya huu mradi mpaka sasa yakoje. Maendeleo ya huu mradi mpaka sasa yalipo kutokana na athari kubwa ambazo zimeanza kujitokeza hata kabla ya usafirishaji wa mafuta haujaanza. Bomba hili limeshaonyesha athari kubwa sana. Miongoni mwa hizo athari katika jamii, athari hazifanani, ziko tofauti. Zipo ambazo zinafanana na nyingine zinatofautiana kulingana na jamii husika, eneo ambapo jamii hizo zinapatikana. Lakini moja ya athari kubwa sana ambazo zinatukwaza sasa hivi zaidi ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, hasa watetezi wa haki za binadamu na watetezi na wahifadhi wa mazingira wanapojaribu kuelezea changamoto mbalimbali ambazo huu mradi umeanza kuzionyesha, ambapo vyombo vya dola vinatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwanyamazisha, kuwakamata, lakini hata wale waathirika wenyewe wa bomba ambao hawajanufaika, yani hawajapata zile faida kutokana na kile walichoahidiwa, kila wanapojaribu kuomba stahiki zao ziweze kuboreshwa au kwamba hawataki waendelee na taratibu zao, hawataki kuhama, waendelee na utaratibu wao wa maisha kama ulivyokuwa awali, serikali imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana kuweza kuhamisha. Kwa hiyo katika kampeni hii, moja ya mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kuyapata, tumeweza kuzishawishi benki 27 mpaka sasa, benki kubwa zisiweze kutoa ufadhili kwenye hili bomba, lakini pia makampuni 28 ya insurance tumeweza kuweza kuyashawishi yasiweze kutoa insurance au yasiweze kulihakikishia hili bomba usalama wa kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga Tanzania. Naomba niwaambie biashara ya mafuta ilivyo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya juu, sehemu ya katikati na sehemu ya chini. Sehemu ya juu huku ndio kule kwenye uzalishaji wa mafuta yenyewe ghafi. Sehemu ya katikati sasa ni sehemu ya usafirishaji. Huu ni usafirishaji kwenye bomba letu kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga Tanzania. Na sehemu ya mwisho kabisa ya chini ni sehemu ya kule sokoni. Kwa hiyo ilivyo hapa katikati sasa kwenye usafirishaji, hapa huwezi kusafirisha mafuta kama hauna insurance kwa sheria za kimataifa zinavyotaja. Na sio hivyo tu, insurance inahitajika sana kwa sababu mafuta ni hatari. Yanapomwagika tu kwenye ardhi, yakimwagika kwenye vyanzo vya maji, kinachofuatia ni maafa. Kama mnafuatilia zaidi, mmeona kule nchini Nigeria sasa hivi hali ilivyo. Kampuni ya Shell imechimba mafuta, imeshindwa kuyadhibiti, sasa hivi yameanza kumwagika kwenye vyanzo vya maji na madhara makubwa yanatokea kwenye upande wa afya na viumbe hai vya ndani ya maji. Hata zile ardhi zilizokuwa zina rutuba sasa hivi tena hazina rutuba na watu wameanza kuyahama hayo makazi. Sasa kwa sababu hayo yameshatokea nchini Nigeria, na ukizingatia nchi yetu ina historia kubwa ya matetemeko ya ardhi, mnajua miaka miwili mitatu hapa Tanzania haiwezi kaisha, mtasikia tu matetemeko, tsunami na nini. Sawa.
Kwa hili bomba kama litatokea tu kuvujisha mafuta kwa eneo lolote, niongelee tu Tanzania, hasa katika mikoa hii ya kaskazini huko, kaskazini magharibi huko, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Shinyanga ambayo ipo katika tunaita ni Great Lake Victoria Basin, na mto Kagera unapita kule. Hivi vijito vidogo vidogo, attributes zinazopeleka maji katika ziwa Victoria, mafuta yakianza kutiririka mule, kwa takwimu tulizonazo tunaweza kuwa tunahatarisha zaidi ya maisha ya watu milioni 40 ambao wanategemea maisha yao kutokana na ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania na upande wa Uganda. Kwa hiyo tuseme tu kampeni yetu ni endelevu. Kampeni yetu ni endelevu na imepata mafanikio. Sasa kwa nini tunailenga zaidi serikali ya China? Mpaka sasa serikali nyingi za magharibi, mataifa mengi ya magharibi yameonyesha nia ya wazi, na hizi kampuni nyingi nazozisema za insurance na benki nyingi zinatoka katika mataifa ya magharibi. Wengi wamesema hilo bomba hawatalifanya, wanaheshimu haki za mazingira. Lakini ni serikali tu ya China peke yake ambayo mpaka sasa haijaonesha nia yoyote ya kutangaza kama itatoa ufadhili au haitatoa ufadhili wa kibenki na insurance. Ndio maana mkiangalia mabango yetu mengi yana ICBC, si ndivyo? Yana Sinosure. Sinosure ni kampuni kubwa sana insurance ambayo inamilikiwa na serikali ya China. Lakini ICBC, Exim China, hizi ni kampuni ni mabenki makubwa ambayo yako chini yanapata ufadhili mkubwa sana, si ndivyo? Lakini bado pia kuna Standard Bank ya South Africa. Hii inapata hisa nyingi sana na ufadhili mkubwa kutoka katika serikali ya China. Ndio maana tunasema sasa ni serikali ya China, ni muda. Tunaelewa kabisa portfolio kubwa ya kibiashara na ushawishi mkubwa wa serikali ya China ulionao sasa hivi kwa mataifa mengi ya Afrika yanayoendelea. Lakini ni wapi wa China walipofika tukaona maendeleo makubwa zaidi ya kuja kuchukua nafasi nyingi ambazo kazi nyingi zinaweza zikafanywa na Waafrika, lakini pia utoroshwaji mkubwa sana wa madini kama kule nchini Kongo ambapo mnaweza kusikia, lakini hapa hapa Tanzania malighafi nyingi sana, poachers wengi sana wanatoka huko nchini China, wanachukua vitu vyetu wanaweza kupeleka. Ndio maana tunasema huu ni mfumo mpya wa ukoloni mamboleo, yani neocolonialism. Kwa hiyo ndio maana kampeni yetu inawalenga zaidi serikali ya China ili nao waweze kutoa tamko kwamba hawatashiriki katika kutoa ufadhili wa insurance au ufadhili wa kifedha kupitia benki zao kwa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, yani the East African Crude Oil Pipeline Project iko.
Naitwa Baraka Machumu, ninafanya kazi na Green Conservers lakini pia nafanya kazi na Greenfest. Nimekuwepo kwenye huu mradi muda mrefu sana tokea mwaka 2017 ambapo Tanzania tumeanza kuujua kwa uwazi, na mnaweza mkakumbuka kwamba hata huu mradi tunakuja kuujua vizuri pale ambapo walipoenda kufanya uzinduzi pale Chongoleani, ndipo tukaanza kujua kwa urahisi na kuwa wazi kwetu. Na moja ya vitu ambavyo nimeshiriki mwaka 2017 nilikuwa ninafanya tafiti maeneo ya Chongoleani, ambapo ndipo nilipokutana na hizi taarifa za mradi kwa maana ya watu ambao walioathirika. Na nilikuwa nafanya utafiti kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mikoko, kwamba namna gani mikoko inaathirika na hali ya mabadiliko ya baharini. Kwa hiyo nilipokuwa ninafanya ile tafiti niligundua vitu vingi sana, ndipo pia nikagundua kwamba kuna mradi unaendelea. Na moja ya vitu ambavyo ninaweza nikavisema, kwa mfano kwa sasa hivi ambayo ni maendeleo katika mradi kwa upande wa Tanzania kule Chongoleani, nahisi hata ameongelea huyu ambaye ni mwathirika wa kule anayetokea Chongoleani, tayari walishajenga lile gati. Kwa hiyo zile purukushani zote ambazo zinaendelea kule tayari, ambaye mimi nimeenda tena mwaka jana, mwaka huu, nimeona mabadiliko mengi kwamba wavuvi wale wanatumia mitumbwi ya kawaida ambayo inaendeshwa na ni mashua inaendeshwa na upepo. Asilimia kubwa ni kwamba wanapokuwa wanatembea na ile mashua, upepo unawapeleka kwenda kugonga katika zile karibia na zile gati. Lakini achana mimi ambaye ni mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi na nishati jadidifu, kuna walipoweka gati, mpaka wa gati na mpaka ule wa gati ambapo wameweka alama, ni hapo hapo ndo kuna mpaka wa kulinda uhifadhi wa mikoko. Sasa unaweza ukaona kwamba namna gani kwamba tunawazuia wananchi wasiende kuvua kwenye maeneo yale ya mikoko, wakati ambao eneo waliokuwa wamevua ndio nyewe mmejenga gati. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa huyu mwananchi anaenda kuathirika. Lakini nimekuwa nikijihusisha pia kwenye upande wa Sehemu zingine nimeenda Kagera, sehemu nyingi ambazo kukutana na hawa ambao wameathirika, utaweza kuangalia pesa waliolipwa inafanana kwa Tanzania. Utakuta mtu kachukuliwa heka moja kalipwa 300,000. Yule ambaye amepona zaidi ni yule ambaye ana miti labda kwenye nani yake, lakini tathmini imefanyika 2017, mtu anakuja kulipwa 2023, 22 na 23. Unaweza ukaona kwamba tayari hapo hakuna usawa kwenye, kwa sababu watu wanaona kabisa zile ardhi wanauza. Na uliuliza swali moja kwamba wahame watoke. Mtu anajipatia pale kipato, ni mvuvi, eneo lile analovua ndo amezuiliwa, anahamia wapi? Kwa hiyo maana yake unapomwambia aache kuvua pale, maana yake unamwambia ahamishe na familia yake ambayo ni nyumba yake. Sasa ukimwambia ahamishe nyumba yake, maana yake unamwambia kwamba ile nyumba hajalipwa kuhama, amelipwa labda kwenye upande wa kuvua tu. Kuna watu ambao wamepewa labda mitumbwi, na mitumbwi hawajapewa wale wanaovua, wamepewa wale wanaomiliki mitumbwi, na wale ambao wanaovua wenyewe hawajashirikishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa namna gani kuna changamoto. Lakini nyewe ni waandishi wa habari, mngekuwa kama mnafuatilia, kuna hata tu ripoti ya CAG mimi nilikuwa nikiisoma hapa, na ninaweza pia hata ze chanzo wameiandika, wameichambua namna gani inaonyesha kuna rushwa ndani ya huu mradi, ambao hiyo rushwa wanafaidika watu ambao wanafanya kazi serikalini na sio wananchi. Ukiona ile ambayo iliyopigwa pale ingefaa kuwalipa wale wananchi na wasilalamike kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna haja ya kusema kwamba huu mradi hatutaki, tunahitaji kuona tunafanya vitu ambavyo ni mbadala zaidi. Nitaongelea kwa mfano kwenye upande wa nini tunapata Tanzania. Tunapata asilimia 15 inayotokana na mradi huu, ambaye asilimia 15 inayotokana na mradi huu tuna zaidi ya ardhi yetu, asilimia 80 ya ardhi yetu kwenye huu mradi imeguswa. Uganda na wenyewe wanapata 15. Haya, asilimia zinazobaki zile 70 wanapata ni hao watu ambao ni makaburu. China wanapata asilimia 7, amini asilimia 8. Unakuja Ufaransa, wao ambao wanasema wanatupenda sana sisi, wanapata asilimia 62. Kwa nini wao wasingechukua 15 sisi wakatupa hizo nyingi? Kwa nini wao wanachukua chache? Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata kwenye huu mkataba haujakaa vizuri kabisa kabisa. Lakini moja ya ombi la watu wa Uganda lilikuwa ni kwamba kama mnataka mzalishe haya mafuta, basi tutengenezeni nini? Tuweze haya mafuta yaweze kufanyaje kuzalishwa pale nchini. Kwa nini wanayasafirisha kabla yakiwa mafuta ghafi? Nyie mwenyewe hamuoni picha, tunaambia tutapata ajira. Unapataje ajira kwenye kusafirisha mafuta ghafi ambayo yanawekwa ndani ya bomba? Wale watu Uganda hakuna ya haijengwi hata ile refine ya kuweza kuyasafisha mafuta, kijengwi kiwanda cha kusafisha mafuta yale ambayo tunadanganywa kwamba yale mafuta yatarudi kwenye masoko yetu. Kwa namna gani? Yakishaenda Ufaransa, yakishaenda kule kwa wameshazalisha China labda, wameshazalisha, wameshapata mafuta, mnahisi atarudi kwenye soko letu? Lazima watatafuta sehemu ambayo wao wanajua watauza kwa bei nzuri, wakati ambayo ni mali yetu tunakuja kuuziwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna kwamba kwa nini tunaongelea kwa kina hivi vitu. Changamoto imekuwa tu kwamba hatuingii ndani kujua changamoto zilizoko kwenye huu mradi, lakini ziko changamoto nyingi sana za kijamii, changamoto nyingi za kiuchumi, changamoto nyingi za kimazingira. Sasa kwa mfano bomba hili la mafuta linaenda kuzalisha hewa ukaa matani na matani zaidi ya ambacho tunachokizalisha sasa hivi sisi Uganda na Tanzania. Na mnavyojua, tuangalie tu China wamechafua kipindi fulani, watu wanashindwa, wanakufa kwa magonjwa. Tunayo mifano ya nchi zingine ambazo wanatuambia kwamba tutaenda kufanyaje kuendelea. Tunazo nchi kama Nigeria, maeneo ambayo yamezalishwa mafuta ndio maskini wa kutupwa. Kwa hiyo hivyo ndio nitamani niviongezee ili kuona kwamba kuna haja ya kuona kwamba hili bomba linasitishwa. Kuna haja kama Tanzania tunasema kwamba tuko kwenye tumejiwekea zile NDC zetu, tuko kwenye mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama kweli tuko kwenye mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa nini tunaleta mradi ambao unaenda kuleta zaidi mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa majina naitwa Bausi Ramadhan na tokea Chongoleani Tanga, ni mvuvi. Kiujumla naelezea uzoefu juu ya mradi huu wa EACOP. Kwa Chongoleani asilimia kubwa ya Ya mradi huu umeweza kutuathiri kwa namna moja ama nyingine kulingana na mazingira ulipo. Kwetu sisi wavuvi kwa sasa hivi kulingana na zoezi lililopo la kujenga gati limeweza kusababisha kelele nyingi pale, ile movement ya magari pia na baruti ambazo zinapigwa pale, samaki mazao yameweza kwenda mbali. Kwa hiyo tunajikuta asilimia kubwa tunatembea umbali, tunaenda umbali mrefu katika zoezi letu la uvuvi. Zoezi hili linahatarisha kiujumla maisha yetu kwa sababu vifaa ambavyo tunatumia sio vya kisasa, hivyo asilimia kubwa ya wavuvi inahatarisha maisha yao. Changamoto nyingine ambayo tunakabiliana nayo ni zoezi zima la fidia. Ukizingatia kwa kipindi fidia inafanyiwa tathmini, maeneo yetu yanafanyiwa tathmini ilikuwa 2017, wamekuja kutulipa 2022. Ukiangalia kwa rate walioitoa ni kwamba kila eka walikuwa wanalipa 300,000. Sasa 300,000 ukichukulia 2017 na Chongoleani ilipo ni eneo ambalo liko mjini. Asilimia kubwa maeneo ukitaka tena kununua inabidi ununue tena karibu na Chongoleani ambako thamani ya compensation waliotupa na thamani ya kiwanja kwa sasa hivi viko tofauti sana. Kwa hiyo tunajikuta hatuna uwezo tena wa kumudu kununua maeneo ya kuishi kwa sasa hivi. Hivyo upande wa fidia kiujumla tumepewa pesa kidogo sana. Huwa tunaamini kwamba mradi ukija katika eneo husika unakuja kutunemesha wakazi wa eneo husika, lakini kwa mradi huu asilimia kubwa umetutia hatarini zaidi, unahatarisha maisha yetu, pia kwenye vyanzo vyetu vya mapato kiuchumi tumeyumba zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba wapigania haki za binadamu waendelea kupaza sauti juu ya mradi huu ili angalau tuweze kuishi maisha mazuri zaidi pasipo huu mradi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwajuma Saidi, natokea Mwongoloma. Kule kwetu sisi tumeathirika sana upande wa kilimo kwa sababu tunategemea kilimo. Walipopita kule wamechukua mashamba. Shamba wakichukua, wakikulipa ile hela ambayo wanakulipa huwezi kupata shamba tena sehemu nyingine. Kwa hiyo inalazimika tu upokee, na kwa sababu wanakupa mkataba una saini ndio unausoma. Na wanasheria ni wa serikali. Kwa hiyo hata kama ukalalamika tayari umesha saini, hauwezi kusaidika. Kwanza tunawashukuru wa mashirika ambayo yanapita kutusikiliza, yanapita kutuangalia, yanapita kutuona. Tayari sisi waathirika tuliopitiwa na ile bomba tumeshaingia kwenye umaskini. Ni umaskini, umaskini wa hali ya juu. Kwa sababu eneo linalochukuliwa kwanza ni eneo la kilimo, alafu pili wanachukua maeneo ambayo tunaweza tukalishia wanyama. Kwa hiyo hatuna eneo la kulisha wanyama, hatuna eneo la kilimo. Kwa sababu wakishapita kwenye ile eneo wanapita kusafisha, hakuna majani yanayobaki, hakuna mti unaobaki. Lakini pia katika athari za mazingira tunavyoona, lile bomba litakuwa na athari kubwa sana ya mazingira, kwa sababu niliwahi kushuhudia bomba lililopita Nigeria katika clip moja kwamba lile bomba sasa linavujisha mafuta yanaingia kwenye vyakula. Achana na muogo, twende kwenye ndizi. Ukiimenya ndizi, ndizi inaota juu, ukiimenya ndani unakuta tayari na mafuta. Je, sasa sisi hapa tunategemea kilimo, tutapona? Lakini pia Ziwa Victoria linanywesha zaidi ya nchi 8 za Afrika kupitia mto Nile. Kwa hiyo Ziwa Victoria likiharibika na yale mafuta, mto Nile utakuwa umeharibika na nini? Na yale mafuta. Kwa hiyo tunaomba pia kupitia ninyi waandishi wa habari muweze kupaza sauti, mtusaidie.